Na sasa hivi jimbo hilo likiwa chini ya Askofu Josephat Gwajima, na hapo sasa hivi anasaini nyaraka zake baada ya kuwa amekula kiapo muda mfupi tu uliopita. Ni kiapo cha uaminifu hicho. Nikwambie tu mtazamaji kwamba bunge la 12 lilipoishia, ambapo awali ya yote itakumbuka kwamba bunge hilo lilianza Jumanne Novemba 10 kwa katibu wa bunge Stephen Kagaigai kusoma tangazo la rais kuitisha bunge, ambapo kikanuni ilibidi apatikane mwenyekiti wa muda wa kuongoza kikao ili kumpata spika. Mbunge wa Isimani William Lukuvi ndio akaongoza mchakato huo uliofanikisha kupatikana kwa Job Ndugai ambaye alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo ya uspika, na sasa ameitwa mwingine kwenda kula kiapo.
Mimi Grace Victor Tendega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hongera sana. Asante sana. Asante.
Wa pili sasa amekula kiapo kwenye kundi hili la wabunge wa viti maalum wanaokula kiapo hii leo. Nilikuwa nakwambia namna ambavyo mchakato ulipoishia kwenye bunge hili la 12 ikiwa kwenye mkutano wake wa kwanza, ambapo kwenye kikao cha kwanza sasa William Lukuvi baada ya kuongoza mchakato wa kumpata spika, Job Ndugai akiwa ndiye mgombea pekee kwenye mchakato huo na akitetea nafasi yake ama kiti chake kama alivyokuwa akiongoza bunge la 11. Baada ya kiapo na kuwahakikishia bunge kwa anatarajia bunge la 12 kwa la matokeo chanya zaidi, Spika Ndugai akaendesha zoezi la kiapo kwa wabunge wengine wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Na sasa tusikilize kiapo cha mbunge mwingine.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
La kiapo kwenye zoezi hili linaloendelea kwenye viunga hivi vya bunge hapa jijini Dodoma. Sasa baada ya kuwapisha wabunge au wateule, Spika Ndugai pia ikiwemo Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa nafasi yake vile vile ni mbunge kwa nafasi yake. Na sasa mbunge mwingine anakuja kula kiapo hivi sasa.
Mimi Cecilia Daniel Paresso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Paresso akiwa amemaliza kiapo chake namna hiyo, na akipitia mchakato kama walivyopitia wabunge wengine watatu waliokula kiapo mpaka hivi sasa, naye anasaini nyaraka hizo ambazo ni muhimu kwa kumbukumbu za bunge. Na niendelee kukupa dondoo tu mtazamaji za namna ambavyo mambo yalienda kwenye mkutano ule wa bunge la wa kwanza, mkutano wa kwanza wa bunge la 12. Kando na kupata spika, lakini vile vile ikaja zoezi la kuidhinisha ama kumthibitisha waziri mkuu ambaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipita kwa kishindo, na sasa ni mbunge mwingine mteule akienda kula kiapo hapa.
Mimi Esther Amos Bulaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amos Bulaya huyo naye akirejea bungeni kwa tiketi ya viti maalum baada ya zoezi hilo. Sasa na mwenyewe anaenda kusaini nyaraka zake pale. Niendelee kukupitisha kwenye dondoo wakati tukisubiri mwingine naye akija kuwapa hapo mtazamaji. Itakumbukwa sasa kwenye mchakato huo wa kuidhinisha jina la waziri mkuu, mpambe wa rais Kanali Bernard Mlunga aliitwa bungeni na spika kwenye kikao ambacho ilikuwa ni Alhamisi Novemba 12 na kuleta bahasha bungeni hapa, ambalo bahasha hiyo ilikuwa na jina la ambaye alikuwa ni mbunge sasa kwa kipindi hicho, lakini waziri mkuu kwa hivi sasa ambaye ndio alikuwa ameteuliwa na rais akithibitishwa na bunge, Kassim Majaliwa kuwa mbunge akishinda kura zote 350 zilizopigwa na wabunge.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naye anaingia kwenye rekodi ya wabunge wanaokula kiapo hapa na saini nyaraka kama ambavyo zimesainiwa na wabunge wengine hapo ambao sasa wanatoka kwenye kundi la uteule na sasa ni wabunge baada ya kuwa wameshakula kiapo hicho cha uaminifu. Na sasa ni zamu ya mbunge mteule mwingine ambaye anaenda kula kiapo kwa mujibu wa ratiba hapa.
Shaban Hanje.
Mimi Nusrat Shaban Hanje nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo hicho cha Nusrat Hanje, mbunge viti maalum vile vile kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwa amekula kiapo na kuingia kwenye rekodi na mwenyewe, na hapo naye anaandikisha namna ambavyo taarifa zake kwenye nyaraka zilizopo hapo mbele ya spika, lakini kando akiwepo anashuhudia pia katibu wa bunge Steven Kagaigai.
Mheshimiwa Jessica David Shaw.
Sasa ameitwa Jessica David Shaw kwenda kula kiapo chake.
Jessica David Shaw, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.
Hawa Mwaifunga sasa ni zamu yake baada ya Shaw kula kiapo.
Mimi Hawa Subira Mwaifunga nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hawa huyo akiwa ameshakula kiapo chake na mwenyewe akiingia bunge la 12 na kufanya sasa idadi ya wabunge kwenye bunge hili la 12 Kuongezeka kama vile ambavyo ilikuwa ikikusudiwa, ambayo baadaye nitakutajia namna gani ambavyo bunge sasa taswira ama picha yake itakavyokuwa baada ya wabunge hawa wateule wa viti maalum, lakini wengine tayari wamekula viapo na wamekuwa wabunge, pamoja na hawa ambao nao wataenda kula kiapo punde tu. Ni kwa kiasi gani wanaenda kuongeza idadi kwenye bunge la 12.
Mimi Tunza Issa Malapo nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunza Issa huyo naye akiwa ameingia kwenye rekodi za wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kula kiapo chake, na sasa anaanguka saini ama anatia saini yake kwenye nyaraka hizo mbele ya spika, huku akiwa anashuhudiwa na katibu wa bunge, lakini pamoja na wale ambao ni wasaidizi wa bunge. Na hapo akiwa amemaliza namna hiyo, anaitwa mbunge mwingine kwenda kupata makula kiapo chake baada ya Tunza Issa kukamilisha zoezi la kiapo.
Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed.
Ya Asia Mwalimu Mohamed kwenda kula kiapo chake namna hiyo.
Mimi Asia Mwadini Mohamed nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nisaidie.
Nam ni Asia Mwadini Mohamed ambaye ametoka kula kiapo punde na mwenyewe akiingia kwenye rekodi kama ambavyo wenzake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wana hapa hii leo kwenye tukio maalum kabisa kwenye viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Felista Deogratius Njau.
Ya Felista Njau.
Felista Deogratias Njau, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Felista Njau naye amemaliza zoezi hilo. Nikwambie tu mtazamaji, kwa ujumla wake bunge la 12 linatarajiwa kuwa na jumla ya wabunge 387 kwa ujumla wake. Hiyo ni endapo Rais Dr. John Magufuli atatumia haki yake ya kikatiba ya kuteua wale wabunge 10, ambapo wabunge wa majimbo ni 264, lakini wa viti maalum kwa CCM ni 94 na viti maalum Chadema ni 19. Nitaendelea kukutajia tena hapo orodha ama mgawanyo ulivyo, na sasa anaitwa mbunge mwingine mteule kwenda kula kiapo.
Mimi Naghenjwa Livingstone Kaboyoka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mage Livingstone Kaboyoka huyo akiwa naye anakula kiapo Na kuingia kwenye rekodi hiyo ambayo nilikuwa nakutajia sasa hapo, idadi ya wabunge tarajiwa kwenye bunge hili la 12, mtazamaji, ambapo nilishakwambia kwa ujumla wake sasa pamoja na hawa wabunge 19 wanaokula kiapo hii leo, lakini wabunge kutoka Baraza la Wawakilishi jumla yake na pamoja na wale ambao Rais Dr. John Magufuli 10 atakuwa amewateua na wale wa majimbo wapatao 264, lakini na wa viti maalum 94, jumla yake kwa ukamilifu wake itakuwa 387. Lakini mpaka bunge la 12 kikao cha kwanza, mkutano wa kwanza ukiwa unafungwa, wabunge 354 ndio waliokuwa wamekula kiapo, na hivyo na hawa 19 wanaotarajiwa kula kiapo hii leo kutoka Chadema watakuwa wanaongeza idadi. Tumsikilize mbunge mwingine akiwa anakula kiapo.
Mwakagenda, naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mwakagenda huyo akiwa naye amekula kiapo na hivyo kwenda kuongeza idadi ya wabunge sasa kutoka kwenye kundi lile la wabunge wateule, na sasa ni rasmi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge hili la 12, naye akiwa anapitia mchakato kama ule wenzake waliopitia wa kusaini pale kwenye zile nyaraka ambazo zinabaki kwa ajili ya kumbukumbu ya bunge, lakini na kumbukumbu zake vile vile akikabidhiwa na nyaraka nyingine kwa ajili ya matumizi ya kibunge. Tusikilize mbunge mwingine.
Majala.
Mimi Kunti Yusuf Majala nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Kuntu Yusuf akiwa naye amekula kiapo namna hiyo, akiwa na mwenyewe anaendeleza ule mwendelezo wa namna ambavyo mambo yalivyo kwenye tukio hili la kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa viti maalum, ikiwa ni wale wabunge 19 kwa mgawanyo wa namna ambavyo kura zilienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, likiwa zoezi hili linaendelea hapa kwenye viunga vya bunge hapa jijini Dodoma. Na sasa baada ya kumaliza, mbunge mwingine ni zamu yake.
Fiao.
Mimi Stella Simon Fiao naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na Mheshimiwa Stella Siayo huyo naye akiwa amekula kiapo chake namna hiyo, naye anatia saini kwenye nyaraka hizo kwa ajili ya kumbukumbu za bunge pamoja na kumbukumbu zake vile vile kwamba alikuwa ni mbunge wa bunge la 12 akiwa anawakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tiketi ya viti maalum. Na sasa atafuata mbunge mwingine, lakini baada ya makabidhiano hayo ya nyaraka hizo ambazo anapata naye kuzikabidhi kwa katibu wa bunge.
Anatropia Theonest Lwehikila.
Mimi Anatropia Rwekila Theonesti naapa kwamba nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na Mheshimiwa Anatropia huyo akiwa amekula kiapo namna hiyo na mwenyewe Nilikuwa nikikupitisha awali mtazamaji juu ya namna bunge la 12 lilivyokuwa limeenda kwenye mkutano wake wa kwanza na yaliyojiri kwenye matukio hayo, ambapo nilishia kwenye namna ambavyo alipatikana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa kule mkoani Lindi, akipata kura 350 kati ya 350 zilizopigwa na wabunge waliopiga kura siku hiyo, ambapo baada ya ushindi huo alizungumza kwenye bunge hilo, lakini nitakujulisha ni kipi ambacho alikizungumza na nitakukumbusha. Lakini sasa anaitwa mbunge mwingine kwenda kula kiapo.
Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Spika, wa mwisho ni Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza.
Mimi Conchesta Leons Rwamlaza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Katibu wa Bunge na watendaji wote wa Bunge letu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Nilikuwa na hesabu wabunge waliokula kiapo ni 19. Makofi niliyasikia, lakini tuwapongeze tena. Asante sana. Kwa sababu wako 19, si rahisi wote kupata nafasi ya kuzungumza, lakini itoshe tu kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako tuwape nafasi wachache kwa niaba yao. Kwa hivyo ni muombe kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Halima Mdee uje utoe neno.
Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza pekee yangu. La kwanza ni kushukuru kwa muda wako ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata.
Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapya hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, kwa sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi Mheshimiwa Halima Mdee kwa maneno yake hayo. Mheshimiwa Spika, wewe ndio Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi punde tu umemaliza kazi iliyotukuka ya kuapisha waheshimiwa wabunge 19, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa Bunge. Kwa heshima na taadhima na kuomba na wewe maneno yako. Karibu sana Mheshimiwa Spika, tumpigie makofi mengi.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, muongezeni makofi Halima. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuchukua nafasi hii kama ilivyo ada, kwanza kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wapya, na kwa niaba yenu wote naomba tuwapigieni makofi. Kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza ikisomwa na ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, vyama vya siasa vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu kwa kufuata utaratibu uliowekwa kupata angalau 5% ya kura zote halali za wabunge vitapendekeza kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi majina ya wanawake kwa kuzingatia uwiano wa kura ambazo kila chama kimepata katika uchaguzi wa wabunge, ili hao waliopendekezwa wawe wabunge wa viti maalum kupitia vyama hivyo. Ibara ya 78 ibara ndogo ya 3 ya Katiba inaweka masharti kwamba majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilikuwa na zoezi la uchaguzi mkuu wa rais na wabunge ambao ulishirikisha vyama mbalimbali vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Uchaguzi ambao ulipelekea kutangazwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 mingine ijayo. Katika vyama mbalimbali ambavyo vilishiriki katika uchaguzi huo uliopita, mojawapo ya vyama vilivyoshiriki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa mujibu wa taarifa ya matokeo ya uchaguzi iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Chadema kimefikia idadi ya kura zinazokiwezesha kupata wabunge wa viti maalum. Tarehe 20 Novemba 2020 nimepokea barua kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenye maelezo kuwa imefanya uteuzi wa wabunge wanawake 19 wa viti maalum wa Chadema kwa mwaka 2020 ambao ni kama tulivyowaapisha hapa, lakini kwa ajili ya kumbukumbu ni Mheshimiwa Halima James Mdee, Mheshimiwa Grace Victor Tendega, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser, Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, Mheshimiwa Jessica David Kishoa, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, Mheshimiwa Tunza Isa Malapo, Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, Mheshimiwa Anatropia Theonest Rwehikila, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba na Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza. Ibara ya 68 ya Katiba imeweka masharti kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa na Spika kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki katika shughuli za bunge. Hapa narudia tena. Ibara ya 68 ya Katiba imeweka masharti kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa na Spika kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki shughuli za bunge. Aidha, kanuni ya 30 kanuni ndogo ya pili b ya kanuni za bunge inatoa ufafanuzi zaidi kuhusu kiapo cha wabunge kwa kipindi ambacho kunakuwa hakuna mkutano wa bunge unaoendelea. Kama hakuna mkutano wa bunge unaoendelea, kanuni inaeleza ifuatavyo, na sasa nanukuu: bila kujali masharti ya fasili ya kwanza, endapo mbunge atachaguliwa au kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu, spika atamwapisha katika eneo litakalopangwa na spika iwapo hakuna mkutano wa bunge unaoendelea. Na baadaye spika atatoa taarifa bungeni kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa bunge unaofuata. Mwisho wa kunukuu. Wapo watakaochanganya kwamba kila mbunge ni lazima aapishwe mbele ya bunge. Kanuni inasema ataapishwa mbele ya spika, na kama hakuna mkutano unaoendelea kama ilivyo hivi sasa, basi spika atachagua eneo ambalo linatosha na linafaa kwa kazi hiyo. Na kwa hiyo nimechagua eneo hili, na ndio maana tumeifanya hii kazi hapa tulivyo. Kwa masharti hayo basi, wabunge wanaweza kuapishwa muda wowote na mahali popote kwa kadri itakavyopangwa na spika. Hiyo ndiyo kanuni yetu. Utaratibu huu mpya unatokana na bunge la 11 lililopita kuona ipo haja ya kutatua changamoto ya wabunge wanaochaguliwa au kuteuliwa kuchelewa kuanza kutekeleza majukumu yao kwa ajili ya kusubiri kuapishwa. Kwa hiyo jambo hili lilirekebishwa wakati wa bunge la 11 kwenye kanuni mpya ambazo zinatumika kwenye bunge la 12. Sio kitu kimetengenezwa jana ujuzi. Ikumbuke kuwa kiu ya wananchi ni kuona kuwa mara mbunge anapopatikana anaanza kutekeleza majukumu yake bila kuchelewa. Jambo hili hapo awali lilikuwa gumu kwa kuwa ilikuwa lazima mbunge asubiri kuanza kwa mkutano wa bunge unaofuata. Utaratibu wa spika kuwaapisha wabunge kipindi ambacho hakuna mkutano wa bunge unaoendelea unatumika mahala pengi katika mabunge yenye utamaduni kama wa kwetu. Lengo kubwa la utaratibu huu ni kuwaapisha wabunge Pasipo kuchelewa na kuwawezesha kuanza kutekeleza majukumu ya kibunge ambayo kimsingi yanahusisha na kuchukua shida za wananchi na kuzifanyia kazi kwa haraka. Kuwaapisha wabunge bila kuchelewa ni kuheshimu uamuzi wa wapiga kura ambao walishaamua juu ya nani anafaa kuwawakilisha katika kufanikisha matarajio yao na kuwaletea maendeleo. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na katiba, ndiyo maana zoezi hili limeendelea hapa mbele yenu leo tarehe 24 Novemba 2020, ambapo nimewaapisha wabunge niliowataja hapo juu. Baada ya maelezo hayo ya awali, ni kwamba tarehe 2 mwezi Februari 2021 nitatoa taarifa ndani ya ukumbi wa Bunge kuhusu zoezi lililoendelea hapa mbele yetu leo kama kanuni inavyotaka. Lakini tuliowaapisha hapa kuanzia sasa ni wabunge kamili, wana haki zote kama wabunge wengine wote. Nichukue nafasi hii kama spika kuwapongeza sana, kuwatakia kila laheri katika safari yao hii mpya ya miaka 5. Kama walivyoapa, waende kuwatumikia Watanzania. Mimi kama spika nawaahidi kuwapa kila aina ya ushirikiano. Najua kambi yenu itakuwa ni ya wabunge wachache. Wajibu mmojawapo wa spika ni kuwalinda wale walio wachache. Nitajitahidi sana kuwalinda, nitajitahidi kuwapa haki, nitajitahidi kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu kikamilifu katika kuwatetea Watanzania, kuwasemea Watanzania na kufanya kila lile ambalo linawapasa katika kazi za kibunge ili muweze kufanikisha jukumu hili la kikatiba ambalo sasa limeangukia mikononi mwenu. Niwakumbushe mambo mawili madogo tu ya mwisho. Iko fomu ambayo inatoka Tume ya Maadili kuhusiana na viongozi wa umma wa ngazi ya mbunge ambayo inahusisha madeni na mali. Nitaomba sana fomu hiyo muijaze mapema iwezekanavyo na mziwasilishe kwangu ama Secretariat ya Maadili ya Umma, lakini vizuri zaidi ikaja kwangu kwa spika, alafu na mimi nikaipeleka kule kuhakikisha kwamba hamkosi kutekeleza jambo hilo. Lakini pili, iko fomu ambayo ningependa kuwakumbusha wabunge mliopo na wabunge ambao hatuko nao hapa popote pale walipo ndani ya nchi yetu, ambayo nayo ni lazima ijazwe ndani ya siku 30 toka walipoapishwa. Fomu hiyo ni fomu inaitwa tamko la cheo kipya. Tamko la cheo kipya. Fomu hiyo iko katika mtandao, mtaweza kuwasiliana na katibu wa bunge au kuangalia mtandao wa Tume ya Maadili kwa Viongozi wa Umma. Tuijaze kupitia online declaration system. Tusisahau kufanya hivyo kwa vile matakwa haya ni matakwa ya kisheria na kikanuni. Baada ya maneno hayo, niwatakie tena kila laheri. Niwaombee kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, na naamini kwa kuwa tumeanza na Mungu tutamaliza na Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu kwamba bunge letu sasa hivi limekwenda mbali zaidi. Kwa hivyo kwa ridhaa yako tunakuomba kwa heshima na taadhima tuwakabidhiwe waheshimiwa wabunge vitendea kazi muhimu. Bunge sasa linakwenda kielektroniki kama alivyokuwa. Na kama ulivyosema, kuanzia leo ni wabunge waanze kutekeleza majukumu yao bora zaidi. Kwa heshima na taadhima, viongozi mlioandaliwa tukabidhi vifaa hivyo kwa katibu wa bunge ili waheshimiwa wabunge waweze kukabidhiwa. Asante sana.
Wa TBC. Lilikuwa ni zoezi la kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hivi sasa baada ya kuwa amesha kamilisha zoezi hilo la kiapo na akasikika ama alipata nafasi ya kuzungumza mwakilishi wa wabunge hao Halima James Mdee, akieleza namna ambavyo wataenda kushirikiana na wabunge wengine kuhakikisha malengo ya kuwatumikia wananchi yanafikiwa. Lakini vile vile spika wa bunge Job Ndugai amezungumza ni kwa nini uapisho huu umefanyika hii leo, akisema mabadiliko yalifanyika kwenye bunge la 11 kuruhusu wabunge kuapa wakati wowote, na tofauti na pengine ilivyozoeleka kwamba anaapa mbele ya bunge, lakini maana halisi ni kuapa mbele ya spika. Na sasa kinachoendelea ni vitendea kazi vya wabunge hivyo ambavyo wanapewa, ikiwemo viswaswadu hivyo vikiitwa ama tablets ambazo watakuwa wakizitumia. Na sasa tumsikilize mshereheshaji ambaye anatoa maelezo mafupi kuhusiana na namna ambavyo vifaa hivyo vitaenda kuwa vikitumika ama vikitumiwa na wabunge.
Kama hamna kabisa tablet.
Na vitendea kazi lilikuwa likiendeshwa na katibu wa bunge Steven Kagaigai, na hapo wasaidizi wa bunge nao wakiwa wanaendelea kugawa kwa baadhi ya wabunge ambao walikuwa hawajapata vitendea kazi hivyo, lakini limeshakamilika zoezi hilo la ugawaji vitendea kazi namna hiyo, na sasa utaratibu unaelezwa tena.
Ni picha ya kumbukumbu tutapiga kule kwenye lango kuu. Tunaomba maafisa tutakusanya vile vitendea kazi muhimu ili wabunge wawe huru kupata picha na baadaye watakabidhiwa. Tuombe waheshimiwa wabunge ndio waanze kutangulia kwenda katika eneo lile. Baadaye Mheshimiwa Spika na Katibu wa Bunge watafuata.
Hiyo la leo ni zoezi la picha ndilo linalofuata. Zoezi hilo likiwa linapigwa picha zikienda kupigwa na wabunge ambao wamekula kiapo kwa siku ya leo. Na nilikuwa na kujuza namna ambavyo mambo yalivyo, mtazamaji, kwenye bunge mpaka hivi sasa, wabunge ambao wamekula kiapo baada ya wabunge wale 50 na 354 ambao kama utakumbuka pia zoezi la upigaji kura kwa kumchagua spika, naibu spika wa bunge tarehe 12 lilipofanyika, wabunge hao 354 walishiriki wote kupiga kura, huku naibu spika Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini pale, akiibuka kidedea kwenye kura hizo za kiti cha naibu spika, na hivyo kumfanya naye aendelee kutetea nafasi yake. Alitetea nafasi yake na hivyo kuendelea kuwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo wabunge ambao wamekula kiapo mpaka hivi sasa wanafikisha idadi ya wabunge 373, mtazamaji, kutoka ile 354 ambayo ilikuwepo awali, na sasa watakuwa wanasubiriwa wale wabunge wengine wanne kutoka Zanzibar ambao hawakuwa pa majimbo yale ya Zanzibar, lakini na wabunge 10 ambao kama itakavyompendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake ama kwa uhuru aliopewa kikatiba, kama ataamua kuteua wabunge 10 na hivyo kutimiza ile idadi ya wabunge 387 ambao wanatarajiwa kuwa miongoni mwa wabunge wa bunge la 12. Na spika alitoa ufafanuzi kwenye mkutano wa kwanza wa bunge la 12 akisema kwamba na wao wanaitwa ni wajumbe wa bunge, kwa hivyo ndio maana ni MB kama ambavyo sivyo kama ambavyo imezoeleka na wengi kwa ni mbunge, lakini kirefu chake ni mbunge na ni mjumbe wa bunge. Na hivyo na hawa nao ambao wameungana nao siku ya leo baada ya kiapo hiki watakuwa wanaenda kufikia wabunge 373, ikisubiriwa namna ambavyo wengine wataungana hapa. Awali kabisa nilikuwa nakutajia namna ambavyo mchakato ulifanyika tangu kikao cha kwanza kilichofanyika tarehe 10 ile zoezi la kiapo likiendeshwa mpaka kufikia hatua ya kumpata waziri mkuu Kassim Majaliwa. Lakini baada ya kupata nafasi hiyo waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambapo ushindi huo mnono ama wa 100% zote ukiwa umemweka kwenye njia ya kuisaka rekodi ya kuwa waziri mkuu wa pili aliyefanikiwa kuhudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 10.
Ya awamu mbili mfululizo, kwa maana ya kwamba miaka 5 ya awamu ya serikali ya awamu ya tano kwenye muhula wa kwanza ule, namna ambavyo alikuwa waziri mkuu, na sasa muhula wa pili wa serikali ya awamu ya tano, kama atafanikiwa kuhudumu hadi mwisho, basi atakuwa ni waziri mkuu wa pili pekee kwenye historia mpaka hivi sasa kuwa amehudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 10 mfululizo, na ambaye anashikilia rekodi hiyo mpaka hivi sasa ni Frederick, ambaye mpaka hivi sasa Frederick Sumaye ndiye waziri mkuu aliyehudumu kwa miaka 10 kwenye nafasi hiyo. Na itakumbukwa pia Rais Magufuli wakati akimwapisha Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu alitoa angalizo kwamba asijihakikishie sasa kwamba na yeye atakuwa na nafasi hiyo, lakini utendaji kazi ndio jambo pekee ambalo litamhakikishia kwamba atakuwa anaenda kuhudumu kwa miaka hiyo 10 mfululizo. Na baada ya zoezi hilo la kupiga picha ambalo limekamilika kwa Spika Job Ndugai pamoja na wabunge hao ambao wametoka kula kiapo, shughuli ndio inaisha hivyo. Lakini bunge lilihitimishwa ama lilifungwa, mkutano ule wa kwanza ulifungwa tarehe 13 ambapo Rais Dr. John Magufuli alihutubia bunge, ikiwa pia kimsingi hotuba yake ndio ilikuwa inalizindua rasmi bunge la 12, na alizungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo aliyotilia msisitizo mkubwa kwenye hotuba yake ni pamoja na kuendelea kukuza uchumi wa nchi kwa kufungua milango kwa wawekezaji wazawa na wa kigeni, akisisitiza zaidi mamlaka kutokuwa kikwazo kwa wawekezaji. Na hivyo ndio tumehitimisha matangazo haya ya moja kwa moja ya zoezi la kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa viti maalum ambao wameapa hii leo punde tu, na zoezi la picha lilikuwa limekamilisha zoezi zima kwa siku ya leo. Mimi ni Asher Thomas, kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao kukuletea matangazo haya kutoka kwenye viunga vya bunge, nikutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa na TBC1. Hadi wakati mwingine, amani izidi kuwa nawe. Narejesha matangazo hapo Mikocheni kwako Esero Mafuru, ukiwa kwenye studio zetu hapo.
Naam, asante sana Asheri Thomas kutoka katika viwanja vya Bunge ambapo tumetoka kushuhudia shughuli moja muhimu kabisa ya kula kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa vyama vya upinzani ambao ni wabunge wa kuteuliwa, wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ikumbuke hiyo inatengeneza sura mpya nyingine ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatafuta jumla ya bunge 393. Ikumbuke Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kura ambazo kilipata za urais kilitosha kuwapata wabunge 94, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kura ambazo alipata mgombea wake wa kiti cha urais asilimia 12, ambazo zilikuwa kura zaidi ya milioni 1, zilitosha kuwapata wabunge wake 19 wa kuteuliwa, ambao sasa wametengeneza idadi na wale wa Chama cha Mapinduzi kufikia 113, ukifanya na idadi nyingine ya wabunge wa majimbo ambao walipiga kura 264 na wale ambao rais atateua wa kwake 10 kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao ni watano, unapata wale wabunge wote idadi 393. Humo pia una mkuta mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shughuli hiyo ikiwa imetamatika hivyo, hapana shaka tutasubiri kazi zitakazoendelea katika mkutano wa pili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itwapo Februari 2 mwaka 2021. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1.